Halo?
Halo.
Uko wapi?
Niko wapi?
Ndio, uko wapi?
Hold up. Wait a minute.
Anyway, niko kwenye bodaboda.
What?
Niko kwenye bodaboda nikishuka na kupigia.
Ah, uko kwenye bodaboda eh?
Ndio, niko kwenye bodaboda kata basi nikishuka na kupigia.
God have mercy upon us.
Haya.
Nani watu hatari. Namna ambayo unaonekana.
Wait a minute.
Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Blood of Jesus, blood of Jesus.
Eh? Niko sawa.
God have mercy upon us.
Kwa hiyo hapa ndo kwenye bodaboda eh? Na huyu nani? Huyu nani nakuuliza?
Mkuu. Eh bwana, nisamehe kwa kuchelewa.
What are you saying?
Nisamehe sana kwa kuchelewa. Unajua unapokuwa umepewa kitu surprise, alafu mwenye surprise akawahi kufika kabla wewe kufikisha surprise, lazima uombe msamaha.
Okay.
Kwa mimi naomba msamaha kwa kuchelewesha surprise yenyewe ulioniambia nilete kwa ajili ya shemeji yetu. Sasa ishike kwanza kabisa nawe mwenyewe ishike uione ni yenyewe. Sasa mimi nafikiri shemeji tumpe. Shemeji nisishike mimi huku kwa sababu nikishika huku kidogo itakuwa basi. Karibu shemeji na surprise ambayo Mshua kaniambia nilete.
Hivi nyinyi mnanichukuliaje eh? Kwa hiyo huu ujinga ni nini? Haya matakataka gani eh? Matakataka gani?
Hey, surprise.
Really, nigga?
I'm sorry babe.
Sasa ulikuwa una panic nini? Mimi nakuandalia surprise wewe afu una nani?
Nimefikiria vibaya.
Ah, will you marry me?
Yeah. Asante.
Wanashuti.
What? God have mercy upon us.
Fikiria vibaya. I'm sorry.
Ah, nisikilize sasa kwanza. Sawa. Hii ilikuwa ni surprise na ushaharibu hapo. Kwa hiyo request nenda nyumbani na kukuta.
Sawa baby.
Sawa. Ah, bye.
Bye, asante.
Ah, mwa.
Love you.
Ah. Nilikuwa nimeisha. Ndugu yangu, kwanza pole.
Naam.
Lakini ni mshukuru Mungu nimejitahidi kadri ya uwezo wangu na ungeliona, lakini kwa sababu ulikuwa umechelewa kidogo kuzinduka, kwa sababu operation ilikuwa ni kubwa, kwa hiyo ilibidi niitoe, na nadhani ufanye mazoezi wiki ili urudi tuone kama umeweza kufanikisha kuishi na hiyo figo moja.
Ndio. Pigo?
God have mercy upon us.
Jamani. Ni jino au pigo?
Ina maana wafigo sio wewe?
Jamani, ndio maana najiuliza mbona kila ninapozidi kuongea meno yangu yako vile vile. Wewe umenipiga nusu kabuti, unaweza yaani pigo jino, hebu nani ongea vizuri hapo.
Kumbe wafigo kumbe wewe kaka. Sasa mbona umekaa nyuma?
Sasa mimi na pigo ni ndio maana naona mbona hii imechukua muda mrefu tofauti na meno mengine.
Sasa hapa sisi tufanyaje? Au tuliweke jino kwenye figo?
Ili ling'ate na figo iliyobaki. Sasa
Au tuiandike hii figo iliyobaki kwamba hizi ni figo mbili tu.
Wakati imebaki moja na najuaje kama na yenyewe imeshaharibika? Nikwambia jino mara jino jino, we lala, jino jino lala. Matokeo yake nanitoa figo kweli ndugu yangu.
Au nikuwekea la kike lile.
Hasa rafiki lile limeshaoza ndugu yangu, nataka niendelee kuharibika kama yule ulikuwa unamng'oa. Mimi yule jamani kweli.
Tunaliandika kwamba hili ni figo la mtumishi.
Lakini ndo limeshaoza, unanikia uozo ina maana.
I'm very stupid and very foolish.
We Duchu ya mtoto huyo.
We nani?
Mimi mke wa Abdalla vipi?
Mke wa Abdalla. Abdalla. Abdalla.
Mbona makubwa tena kwanza kutizama?
Vipi mzee?
Abdalla huyu nani aliyepita hapo?
Si wife haja kaja kwambia.
Abdalla, wewe nilikupangisha wewe peke yako mmoja au niliwapangisha wawili humu ndani? Yaani chumba cha 50,000 mnakaa wawili. Wewe si ulilipia 50,000 pote.
Sisi nimelipia chumba.
Ungeniambia kama mko wawili ningewaambia mlipe 100,000. Nyinyi mnakaaje watu wawili chumba kimoja kwa 50,000?
Kwani chumba shingapi?
Chumba 50,000.
Sasa watu wanaokaa kwenye chumba wewe
Kila mtu ingebidi atoe 50,000 jumla lake. Hao wakina nani hao?
Hao, huyu mwanangu wa kwanza, huyu wa pili.
Kwa jumla mko wanne. Chumba umelipa 50,000 mnakaa watu wanne badala ya kulipa 200,000.
Sasa tunalipaje 200,000 chumba cha 50,000?
Si kila mtu analipia.
Yaani kila wewe unapangisha chumba watu.
Napangisha chumba pamoja na watu.
Kivipi sasa? Yaani kwa mfano mimi nimelipia chumba naweka vipi?
Kama hauwezi kukaa peke yako hapa au waondoke basi naomba uame. Kama mnakaa wote lipieni kila mtu 50,000 50,000. Sitaki mchezo kabisa, mnahujumu uchumi. Sitaki mchezo kwenye nyumba yangu.
Chumba shingapi?
Chumba 50,000, lakini kila mtu mmoja ingebidi atoe 50,000 50,000, jumla inakuwa 200,000. Wewe nilikupangisha 50,000 kwa sababu uko peke yako.
Mimi nimelipia chumba sio watu. Chumba shingapi?
Abdalla, naombeni muame.
Chumba shingapi?
Naombeni muame Abdalla, naombeni muame.
Vipi?
Bwana, mimi ni mfugaji mwenzio.
Eh. Ah, kumbe mfugaji mwenzangu. Karibu.
Sasa kuna kuku wangu alikuwa anacheza cheza hapa. Naona sio kakimbilia huku.
Ah, nimeona kama kuku wawili watatu wanazagazagaa hapa. Lakini nimewachanganya huku. Wewe unaweza ukaingia ukaona. Karibu. Vipi?
Ah, wewe sio mfugaji, wewe mfanyabiashara wewe.
Ah, basi umeniita mfugaji mwenzio, njoo angalie kuku wako.
Kwa niko na 20,000 na mimi napata.
Labda upate ukichaa, usipate project kama hii.
Hata nikijichanga.
Ujichange, uchanganyikiwe. Sasa cha kufanya sikiliza, wewe nenda taratibu. Andaa plani yako ya mwaka, njoo hapa Afrigreen, uje na bunda lako. Baada ya hapo usiogope hizi project unaweza kufanya na wewe. Kwa mfano unaona kama hawa hapa sasa. Hawa hapa. Wewe. Mfugaji mwenzangu. Huyu ndio amechanganyikiwa tayari ha? Wewe. Uko wapi? Mfugaji mwenzangu. Ah, vijana, nenda wapi? Wewe, wewe, wewe. Vipi mfugaji mwenzangu umechanganyikiwa? Eh?
Ah, kuna watu mnafuga.